Asante kwa kuungana na kanisa la Beroya Mombasa. Barikiwa na ujumbe Maisha Katika Roho ukiletewa na Bishop Dr. Ibrahim Oyoti.
Watakatifu wako wana na warithi wa ahadi. Asante kwa sababu umetuma majeshi ya malaika kujaa ndani ya anga hii. Asante maana umetujaza Roho wako Mtakatifu ili tukatembee katika kweli yako na utimilifu wa neno lako ndani ya maisha yetu. Asante Bwana kwa sababu ya wajoli ambao njiani wanakuja, maana unaharakisha nyayo zao, wanakuja na barikiwa pamoja. Pewa sifa na utukufu, maana umetenda. Maana ni kwa jina la Yesu tumeomba na kanisa liseme amen. Amen. Maana kuelewa Roho Mtakatifu, hili neno ambalo Mungu ametupa mwaka wa kupaa juu kwa mabawa kama tai litakuwa gumu, na kila jambo ambalo tunafundishana natakana ulichukulie very serious, maana Mungu anapoongea tamko la mwaka huwa ni kwamba ameandaa meza mbele yetu. Wewe utakapoipokea mwaka ule litimie, utakapolipuuzia na kuchukulia kawaida, ubaki kuhesabu miaka na masomo ya mwaka, lakini ukute kwamba hakuna maendeleo yanayotendeka maishani mwako kwa ukosefu wa watu kujifundisha neno la Mungu. Hili jambo limefanya watu wengi makanisani wanatafuta kuuziwa tu miujiza, kupewa njia za shortcut, na hawataki wala hawajui kweli. Praise the Lord. Na tumefika mahali pagumu ambapo ni rahisi sana Kristo kuwa confused kwa sababu hayachukulii maanani yale ambayo anafundishwa. Bwana asifiwe sana. Tumefika section ambayo tulianza wiki iliyopita kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi au mazingira yake ni kumtukuza Mungu na mlengwa wake ni mtu kibinafsi. Hili jambo naomba tulielewe sana, maana kuna confusion ndani ya mwili wa Kristo ambapo ukiongea kuhusu Roho Mtakatifu mtu anaanza kufikiria kuhusu makundi. Ukiongea kuhusu Roho Mtakatifu mtu anaanza kufikiria kuhusu yule. Ukiongea kuhusu Roho Mtakatifu mtu anaongea kuhusu miujiza ya Roho Mtakatifu. Lakini mazingira hasa ya atafanya kazi juu yangu kama mwanadamu, maana atakayeingia mbinguni au kuzimu ni mimi, si kanisa la Beroya. Humu ndani tukatakasika, wapendwa, tutaenda mbinguni, sote tutajipata huko. Lakini tukiwa madoadoa tena, kuna hao watakaoenda mbinguni na kuna hao watakaoangamia tu. Sipendi tufichane huko kweli. Yale mambo ya kuambiana na ni leo Yesu akaja na mbinguni, watoto wanainua mikono, alafu kanisa hilo limejaa wahuni tu na watu wa tabia mbaya. Mimi sipendi kuyashughulikia. Upenda ujijue kibinafsi mahusiano yako na Mungu, na si lile la kutumika na wale wagaidi. Najua wokovu ni kibinafsi, kwa hivyo msinichunge. Hapana, hao nao ni magaidi. Praise the Lord. Hallelujah. Kuna mambo ambayo ukiuliza mamia tuambia huwa niko very serious na. Kama nimetatizana na wewe na saa hiyo niambie kwamba Bishop, nataka unipe muda kidogo nikamtafute Bwana, nitakukataa. Kama hukumtafuta wakati nakufundisha lile ninalokufundisha leo, katika ugaidi wako nataka ujitenge ili huwa siamini. Amen. Unamtafuta Bwana linapotabiriwa maishani mwako. Amen. Haleluya. Si wakati, maana Pentekoste wanafanya hivyo, alafu anaenda kule, ameenda kule, kumbe ameenda kuwaza tu. Waza, fikiria, chukia, nini, alafu akirudi huko vile vile. Nothing better. Lakini mtu ambaye anamtafuta Mungu, likitabiriwa hivi, ushafundishwa, ushagundua yale yako, unaenda kumtafuta Mungu kwa yale ameongea. Amen. Kwa hivyo naomba huu mchepuko tuondoe. Tuko ndani ya Matendo 10:38. Msomaji wetu Grace Kinzi atusomee Matendo 10:38 kuanzia 37.
Jua lililoenea katika Uyahudi wote likianzia Galilaya, baada ya ubatizo aliohubiri Yohana. 38. Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye.
Amen. Naomba somo la pili tusomewe na Pastor Kazosi, Matendo ya Mitume 2 kuanzia mstari wa kwanza hadi mstari wa 4.
Kitabu ni Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza inasema, hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kiasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. 3. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia ndani ya somo letu la kwanza, tunaona kwamba there is an encounter, kuna mkabiliano ama kuna jambo linatendeka kati ya Roho Mtakatifu na an individual for a mission. Bwana asifiwe sana. Kati ya Roho Mtakatifu na mtu kwa ajili ya kazi. Kwanza, jinsi Mungu alivyompaka Yesu Kristo wa Nazareti, alafu akenda kutenda. Kwa hiyo katika darasa hili somo lako ni kwamba mimi kibinafsi mahusiano yangu na Roho Mtakatifu yako namna gani? Na tunaposoma ndani ya somo la pili tunaona kwamba uvumi ulikuja wa upepo kwa kasi, wakajawa Roho, lakini ndimi za moto ziliangukia kila mmoja, individuals. Praise the Lord. Kwa hivyo Roho Mtakatifu anaweza kuwa hapa mwombezi, aombe, tunataka tujazwe na Roho na Roho aje, lakini akute watu mioyo yao individually ni migumu na hatajaa yeyote. Mwambie jirani, inategemea hali yako ya kibinafsi na maandalizi ya kibinafsi. Mwambie jirani, unajiandaa wewe kuwa na mkabiliano na Roho Mtakatifu, unatakasa maisha yako, unaamini neno lililoandikwa na you fall in love with God, alafu anakujaza Roho. Katika Luka 2 Biblia inaongea inasema, palikuwepo na mtu aliitwa Simeoni, Roho wa Bwana alikuwa juu yake. Bwana asifiwe sana. Tunapoongea kuhusu ubatizo wa Roho, tunaona Roho akija on Christ an individual. Ili Berea iwe na kanisa lililojawa Roho. Wapendwa, naomba siku ya leo niwaambie, kuna kanisa ambalo lina mazingira ya kiroho, lakini kama wanadamu hawako kiroho, haliwezi kuwa kiroho. Leo hii watu unasikia uko kanisa gani la kiroho, eti kwa sababu wana vyombo, eti kwa sababu wanacheza, eti kwa sababu wanaongea ndimi, lakini kiroho inatakana ionekane kabla ya kuonekana ishara na miujiza, kabla ya kuonekana unabii, ionekane in the individual life ya kila mtu ambaye yuko kanisani. Maana Roho akisha deal na individuals atatupa uniform. Praise the Lord. It's Like in a school, nimeenda Chuda, nikapata kwamba wanafunzi wote wanalazimishwa wasishone mibano. Sasa Chuda wanafunzi wote wana trouser ambazo zinaachia, hazina mibano. Lakini nilipoenda Juda nikapata kuna wale yao inaachia, wengine ina mibano. Kwa hivyo in one school you just look at the uniform, you look at the skirts of the girls, you look at the trousers, and then you can say this school is having 70% crooks and 20% students. Kiroho si kelele, kiroho ni watu ambao walimkaribisha Roho Mtakatifu ndani ya mazingira yao ya kibinafsi. Sasa huyu anapokubali, huyu akikubali, huyu akikubali, huyu akikubali, nao wanakuwa hawa watu wako kiroho. Praise the Lord. Lakini still tunaposema kiroho lazima tuwe able to differentiate which spirits. Maana there are so many spirits. Amen. Maana Legio Maria wako kiroho, but they have some demonic spirits working in them. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu Roho Mtakatifu ni kule mtu ambaye mwenendo wake na tabia yake vimemkaribisha Roho Mtakatifu, ili kwamba ukimwona you see the presence of the Spirit of God in that person. Wakishaungana inakuwa kanisa ni ya kiroho. Ile kanisa ambayo ilikuwa nikishauri yule kijana, it is one of the respected fellowships around this county. But this boy is a youth leader in that fellowship. And he says kwamba walipokuwa bash kwa church elder, alirealize half of the elders wanakunywa pombe na a quarter of the praise and worship ni mashoga. Si wana vyombo, si wanaongea ndimi, si wana dance. Vyombo, ndimi, dance. Sio sasa kusema ndio tuna roho, lakini roho anajitambulisha katika tunda lake ndani ya mwenendo wa mtu. Ili tunda ambalo linadhihirisha watu waone Yesu ndani yako, maana roho anaongea kuhusu Yesu, ana advertise Yesu, anamuongea Yesu, ana manifest Yesu, ili watu wakikuona waone upendo wa Mungu kupitia kwa Yesu. Praise the Lord. Kwa hivyo tunapoongea kwamba tunataka tujazwe Roho, tumejazwa Roho, inatakana Ibrahim ajihoji anavyoishi kisiri. Inatakana Sister Pamela ajihoji anavyoishi kisiri. What is your relationship with those private areas of your life when you are taking back your phone, when you are in darkness? What is there with your finances? Can you see the Spirit of God there? How is your love life? Can you see the presence of the Spirit of God there? Roho hapimwi kwa kelele kanisani, anapimwa kwa dhihirisho la sura ya Yesu in the world. Praise the Lord. Hallelujah. Na wakati pale kwetu kazini tulifungua fish market iliitwa Tamanisha. And then all over tukaweka mabango. Samaki hivi akiwa na smile ameruka juu. Yuko katikati ya tomato anaruka juu. Nani anaweza kudansi ndani ya kikaango? Ete samaki anaruka kutoka kikaangoni, ana smile, anasema Tamanisha goes fishing. Na ukifika airport unapata ile bango kwamba kuna Tamanisha ambayo iko fish at White Sands. Lakini lile bango si ya White Sands. Tuko pamoja? Karama za Roho Mtakatifu, tunda la Roho Mtakatifu linatangaza tuna Yesu, lakini karama za Roho Mtakatifu ni marketing strategy, ili kwamba kwa hizo tuhudumu kuleta watu kwa Kristo, kwa hizo tuwe effective kuleta watu ndani ya ufalme. Lakini kipimo chetu kitakuwa ni tunda la Roho.
Maana katika hizi karama tumeonywa, wengine watasema tuliponya kwa jina lako, tulitenda miujiza kwa jina lako. These are the works of the giftings. Na Biblia inasema karama hazina majuto. Mungu anaweza mpa mtu ile karama na huyu mtu akatatizika, lakini kwa sababu it is a marketing strategy akaendelea kuwa na karama. Lakini tunda huwa linaongea a bigger language. Maana leo nikaanza kuwa katili, hamtaona Yesu ndani yangu. Praise the Lord. Wakati ambapo mama anaficha pesa zake za chama, haambii mumewe, na anakuja anadanganya mume kwamba hapa hakuna unga. It is a real manifestation of a thug. Hata kama anaongea nini kanisani ama anahubiri, this is a thug. She doesn't love her husband. Kwa hivyo the fruits of the Spirit inadhihirisha kwamba Ibrahim amekumbana na Roho Mtakatifu, wakakabiliana, Yesu akaua Ibrahimu, na sasa si Ibrahimu anayeishi, ila ni Roho Mtakatifu anaishi ndani ya Ibrahimu na anatangaza Yesu kupitia kwa tabia ya Ibrahimu. Praise the Lord. Kwa hivyo Mungu alimwanoint Kristo. That's why anointed men, the first place they need to lay hands is on their wives. Praise the Lord. If Odanga cannot lay hands on Bridget, adondoke pale kwa nyumba yao. Maana unajua mami, nikisema tutaomba na kufunga hapa watu waokoke, ni wachache sana wataombea wake zao na waume zao na watoto wao. Walete kutoka India, walete wa magari, walete wa majumba, walete, lakini yeye kwa nyumba yake na mumewe hawaishi vizuri. Huyu roho ataenda kule na hajadili na wewe. No. Ilianzia Jerusalem. It must start with you. Ilianza na Yesu mwenyewe. It must start with you. Praise the Lord. Kwa hivyo kile kilichokujaa kama hakikupi ushuhuda in your house, you still have something to do. That's why roho huongea na mtu individually wakati unataka kudanganya. I tell you, there's a time I wanted to lie. Amen. Na 3 times nilisikia sauti inaniambia huo mfano unatoa ni wa uongo. Na by the time nikishatoa huo mfano wa uongo, I felt a certain nakedness imeniingia. Roho ashahuzunika, maana amenionya nikapuuza. Though I'm in a class, but the example I'm using is a pure lie. Na amenikataza, hii si nzuri, maana haitamtukuza Mungu. Are we together? Uliza jirani, ule uongo wako mdogo mdogo vipi? Hallelujah. Roho Mtakatifu hudili na sisi kwenye vina vya moyo, akatuambia the deeper things. Kabla hujazini atakukumbusha this is not your wife. Kabla huja flirt na ile message, kabla hujaangalia pornography, atakwambia this is wrong. Roho hata kuruka wewe aende kutuma kuhubiria watu na hajakuhubiria wewe. Praise the Lord. It deals with an individual before he deals with the crowd. Roho Mtakatifu anadili na hivi, hadili na hivi. Saa zingine tumelimit Mungu kututumia, maana tumeng'ang'ana sana na public appearance. Tunalazimisha Roho aconvict watu. Nimekuwa mahali nikasikia mwimbaji ana kichwa ngumu, ametoa lisauti libovu, analazimisha watu waimbe, watu wanashindwa kuingia ndani, alafu anajifanya eti nimeshapata shira takatifu. Nyinyi watu anzeni kutubu, mna mapepo. Yeye ndiye ana pepo. Si unyamaze Jisikilize kwanza, Roho akwambia unaimba vibaya. Do you know today 95% ya gospel artists walimwacha Roho wanajiabudu? Praise the Lord. Ruhusu mkabiliano wa Roho na your individual life, your business life, your marriage life, your student life, your books. Ruhusu Roho adili na wewe in those areas. The way you clothe. Kama wadada watajawa Roho, hatutafundisha mavazi mabaya. Mimi nimesoma housekeeping, mambo ya manguo, najua kwamba basi hata huyo dada akitaka kuvaa trouser, adress kwanza. Wengine they don't dress up. Anavaa trouser inaachia kana kwamba yuko uchi. Zimejaa huku madukani, zile vibwasha zile ziko madukani, basi si ujidress kwanza ndio uvae trouser. Ndio watu wasikuone uchi wako ndani ya trouser. Nimeongea kuhusu mavazi, watu wanaambia hao, unajua hujahubiri South Africa. South Africa kumeharibika. God is not in South Africa. God is not in America. God is in his word. Mbona uasherati umejaa makanisani? Because wadada hawajaruhusu Mungu awaongeleshe, Roho awaongeleshe kuhusu mavazi. Na kwa sababu wadada wamepungukiwa, wandugu nao wamepungukiwa, tamaa zimejaa, mavazi mabaya, sifa mbaya, jamii mbaya, ndoa mbaya, alafu mnataka dhambi ishtue kanisani. Why? Because Roho amefungiwa asinong'onezee mtu anapokuwa yuko ndani ya full length mirror. Dada yuko ndani ya full length mirror, anajiangalia, amekaa, amevaa trouser, skirt imefika hapa, alafu nampata anatembea barabarani yuko hivi. Yaani hata baridi haikumzungumzia alipotoka ndani ya nyumba kwamba hii mapaja iko nje. Baridi pekee hakutii. Mbona unang'ang'ana kama mbuzi? Praise the Lord. Mimi nilifundishwa na Sabisa Bosire, kijana ambaye alikuwa analea ndani ya imani, akasema Yesu atabadilisha kondoo na mbuzi. Akasema mbuzi huwa anaonyeshananga uchi wake na kondoo huwa amefunika uchi wake. Kwa hivyo akasema sasa kila mtu ajihoji na aende aulize kwake. Siku hiyo kulikuwa na altar call hizi. Na he solved shida ya mavazi katika ushirika wa Town Fellowship. We never talked about it again. Maana wewe unang'ang'ana kumkaidi Roho in your personal life na unataka akutumie kuhubiria watu wengine. Sasa hili gaidi linalohubiria watu linazaa magaidi. Na ndio kanisa la leo limejaa magaidi. Allow the Spirit of God to deal with you kando na crowd. And don't follow the crowd na mambo ya Roho before you allow the Holy Spirit to deal with you individually. Praise the Lord. Unapoangalia katika kitabu cha Leviticus 8, unaona kwamba kunakuwa na kuteuliwa kwa kuhani anaitwa Aroni. Amen. Kuna kuteuliwa kwa kuhani anaitwa Aroni. Na unapochunguza katika Leviticus 8 unaona kwanza Musa ana sprinkle maji ama anaosha Aroni na wanao. Praise the Lord. Aliosha Aroni na wanao, maana anataka awavalie mafuta. Amen. Now everyone was washed alone. There is power katika dealing with an individual. Siku hizi kuna lugha inatumika, nilijiita mkutano. When I used to be a leader in a company, Maana kuna sheria za trade union na kuna siasa. Niligundua kwamba activists, wale wachochezi, they move crowds. Na nikagundua nilipotoka kuwa trade unionist nikafanywa supervisor, nikagundua nao nikitaka kuongoza I will not deal with the crowds, I deal with individuals. Kwa hivyo kama siasa inakuja ndani ya department, I start calling people one by one, nikiongea nao. Kuna mtu ambaye hujawahi kumpa smile for 6 months, maana kila akikuona umkali unamuuliza mbona hujafanya kazi. You only bring him in the office, look at him and smile na anaropokwa. Mzee, hata mimi sikuwa ndani ya hayo mambo. Gold ndiye alikuja akaanza. Just because at least manager amenismailia. Nilienda tu ofisi tukaongea na yeye. He smiled at me. Now after dealing with every individual, now nikiwaita mkutano niseme, mnaweza kueleza kama mna shida yoyote. I want to handle your problems. Maana you are not employed here to suffer. You are employed here to enjoy your life. Can you please express yourselves so that we can talk to the management about your situation? Unakuta kwamba badala ya siasa watu wanaongea progress because you deal with individuals. Praise the Lord. Hallelujah. Aroni aliosha mwili, yeye aliosha mwili ili awekwe wakfu, awe holy of holies. Praise the Lord. Awe mtakatifu sana. God wants to deal with you individually ili aweze kuaddress your individual weakness, ili aweze kukupa utakatifu. Praise the Lord. Number 2, alioshwa na maji ili aweze kubeba gauni, so that he can carry the mantle. Mantles are individual. Praise the Lord. Maana ilishonwa na fundi stadi to fit him. Biblia inasema kwa uzuri na utukufu, for dignity and splendor. Kwa hivyo haingemkwaya. Mungu anamwambia Musa, anamshonea Aroni inawea ya kumfit ili isije kaanza kuanguka wakati anatoa dhabihu. Anashonewa robe ya kumfit, anashonewa turban ya kumfit. Zile nguo zilikuwa zinamfit Aroni ili kwamba Aroni awe na wepesi wa kufanya huduma ya Mungu madhabahuni, hazikumpwaya wala kumbana. Are we together? Ili kwamba aweze kubeba mantle. Hawakufunikwa leso. Are we together? Hawakufunikwa leso. Kila mmoja alishonewa nguo ya kumfit na kilemba cha kumfit na tabani ya kumfit, na yule kuhani akawa na breastplate ya kumfit. The Holy Ghost wants to deal with you individually because you have an individual mantle. Praise the Lord. Una vazi la kibinafsi la kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo una dini ya Roho Mtakatifu individually. That's why Biblia inaongea katika Luka 2:22 inasema kulikuwa na mtu Yerusalemu, jina lake aliitwa Simeoni. Mtu yule alikuwa mtakatifu aliyengoja faraja ya Israeli. Alikuwa ameambiwa na Mungu, haufi mpaka uone Masihi wa Bwana. Simeoni had an individual discipline to carry his mantle. Praise the Lord. An individual discipline to carry his mantle. Anna had an individual discipline to carry his mantle. They did not work in a crowd, lakini they had an individual discipline to carry his mantle. Uliza jirani yako, uliwahi kufunga hapa peke yako siku ngapi? Uliza jirani. Amina, usiniangalie. Uliza King. Huyu mama Consolata kuna kitu alikuwa akifanya siku hizi hafanyi. Nimemwambia mami, mwambie mama Consolata nitamshikia kiboko. Maana wakati kanisa haina mabati, Ni baridi tu, yaani ni paa na huku kando kuko wazi. Huyu mama alifunga, ilikuwa ni wiki ama siku 3. Aliishi hapa na mwenzake kile kipindi walichofunga hapa, na mami, you used to get them sometimes. Na mama Consolata alitoka hapa amebadilika. Kulikuwa hakuna mabati, ili debe ilikuwa tujaweka. She came here alone na yule mama mwingine yule ambaye alikuwa ameolewa na polisi. All alone. Muulize mwenzako, individual discipline yako na Mungu ni gani? Haleluya. Tunapoangalia katika maisha ya Kornelio, tunaona Kornelio was a church financer, alikuwa na individual discipline ya finance, kusaidia wajane na mayatima na kutoa sadaka nyingi. Na because Kornelio had an individual commitment to God, Mungu alituma malaika kumuandaa. Na Petro alipofika kwa Kornelio akakuta kwamba kwa sababu this is a disciplined man, kabla Petro hajaongea mistari ya malize sermon, hawa jamaa walikuwa wamejawa roho, hawakuimbua praise and worship. Unataka utembee katika Roho Mtakatifu, usingoje kupangiwa prayer and fasting. Kazi ya Mungu operates on faith and sacrifices. Na sacrifice si pesa pekee, even your time with God. Sasa nashukuru Mungu kwa sababu hapa kuna jengo, kuna maji pale, kuna sabuni hapa, kuna tipi pale, kuna bafu pale, bado wamama wanunue towels. Beroya ambaye hawezi kuishi hapa siku 7 akiomba ni Mberoya ambaye sitaki kuongea. Nataka nitumie lugha nzuri, limbukeni. Lakini ningetumia lugha ya kwenu ningesema mpumbavu. You are very proud kuambia watu shida yako. Very proud. Lakini you cannot fix an individual discipline ya kusema tunataka nilale pale kanisani niongee na Mungu mpaka nielewe. Praise the Lord. Aroni aliosha mwili ili kwamba akishalishwa gwanda, Roho Mtakatifu atamwezesha kwa wepesi mwingi. Wingi mna uzito mwingi, maana you don't have an individual discipline. Mlengwa wa Roho Mtakatifu, it is you. Amen. Hallelujah. Na inapokuwezesha kubeba your mantle, inakupa your portion. Amen. Your portion depends on your mantle. Mgao wako unategemea na lile vazi ulilovishwa la ukuhani. Haleluya. Maana walipoteuliwa makuhani, most of us hatupati mgao, maana God cannot identify us. He can't. He sees a crowd. Amen. Siku tulipotembelewa na mwanasiasa kama wachungaji wa Mombasa, ukiwa watu 300, maaskofu 350, tumetembelewa na mwanasiasa, sitaki kumtaja kwa ajili ya usalama wake, msije mkamnyima kura na msije mkanicheka. Amen. We were 350 bishops. Tuligawiwa 1,000 each out of 1 million. Wale jamaa wakala 650. Why we are the crowd. Lakini wakati viongozi wetu kadha wameenda nyumbani kwa huyo, wakawa wanaongea naye mmoja mmoja, kila mmoja alipewa 200,000. Wewe unataka kudili na Roho Mtakatifu katika makundi tu, utapata mang'odole. Praise the Lord. Lakini utakapodili na Roho Mtakatifu individual, utapata mgao.
Praise the Lord. Kwa hivyo hizi saumu za kwamba oh, lazima nimepangiwa basi tena nung'unike, you need to stop it. Kila mmoja aende akae chini aamue, I want to fall in love with the Holy Spirit. Praise the Lord. Na the first city the Holy Ghost conquers ni kukufunulia wewe kuhusu wewe. Hata kupa muujiza kabla hajakufunulia kukuhusu wewe. Mara nyingi tumetumia neema vibaya, tukasema kwamba usione na hudumu hivi wapendwa, ni Mungu amenipa neema. Lakini even when I'm preaching in the midst of my sin, Roho huniambia, mwanangu, hufai kuhubiri. Ruhusu Roho Mtakatifu akufunulie huyu alipomfunulia Isaya. Ninaposoma Isaya 6 vinanitatiza sana. Maana Isaya alikuwa ni mtoto wa kuhani, mume wa nabii, babake manabii, rafiki wa wakubwa. Lakini Isaya anapojielewa ametakasika sana. Mungu anamchukua safari ya benchmark katika Isaya 6. Anamuonyesha vilivyo mbinguni, anamfunulia alivyo. Isaya hakuambiwa ole wako, alijiambia mwenyewe ole wangu mimi. Siku ambapo injili inakufunulia kujigundua ole wangu mimi, huwa umekutana na Roho Mtakatifu. Praise the Lord. Hallelujah. Lakini wakati ambapo unataka tu kulazimisha Roho kuambia wale, waambie wale. Kuna siku nilialikwa kufundisha viongozi kanisa fulani. Sasa nikafundisha siku ya kwanza, mume wa pasta akanifuata akasema, umefanya vizuri. Yule mama kanisa umemgonga kabisa pale kwenye kanisa. Wananisumbuanga. Kitabu tumalize madarasa haya 7. Nataka uwe umenyosha watu hapa na kupenda unavisema vilivyo. Nikasema amen. Basi kawafundisha wewe. Nikifika darasa la 5 nikasema leo nimekuja na Bishop Muta. Nataka tuongee kuhusu majukumu ya mume wa mtumishi ama mke wa mtumishi. Tulipofundisha tukamaliza, tukawa yule mzee tulimvua nguo mbele ya kanisa. Na mzee Muta akamwambia, mwanangu, wewe ni mume wa fulani, lakini si mume wa maono yako. Siku utafanyika mume wa maono yako, utakufa. Kesho yake najiandaa kwenda, napigiwa simu, Bwana asifiwe. Tumeamua semina tuahirishe kidogo. Tutaanza tena mwaka ujao. Why? Kuna watu makanisani hawataki kuambiwa kuwahusu. Watu wa leo, Kinzi hataki kuambiwa kuhusu Kinzi. Ibrahim hataki kuambiwa kuhusu Ibrahim. Angana hataki kuambiwa kuhusu Angana. Wanataka Roho awape jumbe za watu, lakini asiwape jumbe zao. Wapendwa, si Roho Mtakatifu. Kabla hajakupa ujumbe wangu, atakupa wako kwanza. Hallelujah. Praise the Lord. Mlengwa wa Roho Mtakatifu is an individual. Wapendwa, napenda sana hili jambo niliota wapendwa. Hili jambo linatendeka, Bwana alinionyesha. Bwana alinionyesha. Hili jambo nilionyesha. Unajua mimi Mungu saa zingine hunitumia. Unajua ile siku askofu aliniwekea mkono nikaanguka nikavunja viti vitatu. Since that day Mungu hunionyesha. Kabla haijatendeka hunionyesha. Hongera kwa kuonyeshwa. Lakini amekuonyesha kuhusu la kwako. Mbona la kwako linakusumbua? Amekuonyesha Kenya itachoma. Na hajakuonyesha wewe ni mwizi wa zaka. Kwani amekudanganya huyo? Na Roho Mtakatifu adanganya. Kuna roho nyingi angani, hiyo ambayo imekujaa ni gani? Amen. Amekuonyesha watu watubu katika praise and worship, lakini hajakuonyesha kwamba unamwibia mkeo pesa. Kuna pasta alikutana naye akaoda nyama, ilikuwa kwa Askofu Lydia, akaoda nyama kilo na nusu.
Lydia akamwambia, kabla hatujakula kwako umewaagizia? Akasema hapana, unajua wanawake hawatakani wanone sana, nataka nywele za mrefu. Basi sisi tukala ile nusu. Yule mtu wa Mungu akala kilo nzima ya nyama. Askofu Lydia kikamtatiza, akaniambia nitafuta mke wa huyu mtu, nataka nimjue. Baada ya miezi 6, Askofu Lydia akaniambia yule jamaa anatesa mkewe, hata kumpiga Jumapili asubuhi. Nilikuwa hapa na mzee kanisa anakuja na kuhubiria watu, hey, wadada mvae vizuri, msipovaa vizuri, hey, waume zenu watachukuliwa na mipango ya kando. Lakini siku tumeita mkewe kumwambia mbona huvai vizuri, yule mama alilia kwa uchungu, akasema siwezi fanya kazi mimi, maana mume wangu atachukua hizo pesa zote, mume wangu anapenda nyama za kefu. Huyu mtu anafundisha Waberoya na roho gani? Hajakwambia roho wacha kuwa mlafi, leo anakwambia Waberoya watakasike. Roho Mtakatifu huanza kukufunulia kuhusu wewe. Haleluya! Akishakueleza na kwako. Amen. When my bedroom will be full of the Spirit of God, my house will become an altar. And when my house will become an altar, I will win all the battles. Praise the Lord. Uliza jirani, nyumba yako ni madhabahu? Na mzee wetu mmoja wa kanisa miaka ya zamani alikufa ghafla. Anatoka anaenda kazini akagongwa na gari. Tukalia sana. Tukatuma wamama, nendeni mtengeneze nyumba ya mtu wa Mungu. Wakapata mijitabu ya pornography, condom zimejaa ndani ya ile nyumba. Huyu mtu mkewe yuko pale. Na huyu ni mtu wa miaka 50 na. Imekuwaje hii? Mwambie jirani nikueleweje hivi? Muulize jirani, hivi nikueleweje? Tuko safari moja ama tunadanganyana hapa? Muulize jirani, nikueleweje mimi? Tuko safari moja ama tunadanganyana humu ndani? Kanisa limejaa wanafiki, maana watu hawajaruhusu Roho Mtakatifu to handle them on an individual level. Watu wanataka ya kikundi. Receive. Receive. Leo kulikuwa na roho. Amna. Kama hajakwambia tu hakuna roho, kumekuwa na hisia. Praise the Lord. Sijaharamisha kuanguka, sijaharamisha ndimi, sijaharamisha miujiza, lakini ninasema hivi, kabla hujapaka mafuta oga.
Shukuru Bwana kwa ajili ya mafundisho ya siku ya leo juu ya Roho Mtakatifu. Hii ni binafsi, si ya kikundi, ni binafsi. The way you relate with the Holy Spirit, it is individual. Nataka asubuhi ya leo umwambie Bwana kwamba unisaidie ili kwamba Roho Mtakatifu ndani yangu akaweze kunisaidia. Roho Mtakatifu ndani yangu akaweze kunifunulia jinsi dhambi ilivyo na chuki machoni pako, ili maisha yako yakatakasike mbele za Bwana. Ni Roho Mtakatifu wa Mungu atakayekusaidia. Nataka tuinue mikono yako tumwambie Bwana, nataka kwamba